Tukio moja limetokea na hili ni tukio la ukatili dhidi ya watoto. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 4 majira ya saa 11 alfajiri huko katika kijiji cha Labyukande, kata ya Labyukande, hii ni halmashauri ya Shinyanga vijijini, wilaya ya Shinyanga, mtoto mmoja aitwaye Joseph Juma, umri wake ni miaka 4, ameuawa kupigwa na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kumwagiwa maji ya moto kabisa yale tunaochemsha kwa ajili ya ugali sehemu za tumboni na miguuni. Pia huyu marehemu alikuwa na mdogo wake aitwaye Limi Lamek, umri wake ni mwaka mmoja na miezi 7, naye amejeruhiwa kwa fimbo sehemu mbalimbali. Na hivi ninavyoongea bado anaendelea kupata matibabu ya hayo majeraha. Na aliyefanya tukio hili anaitwa Tatu Moshi. Tatu Moshi umri wake ni miaka 45. Ni mjukuu wa hao watoto. Yeye amekuwa akiwaadhibu vikali hawa wajukuu zake. Wanaishi wote hapo na mama yao anaitwa Helena Nicolaus, umri wake ni miaka 21. Huyu Helena inasemekana mtoto wa kwanza amezaa na baba mwingine, aliolewa karudi, na huyu mtoto wa pili naye amezaa na baba mwingine akaolewa karudi. Kwa hiyo wanaishi wote pale. Mama mzazi wa huyu Helena na hao wajukuu wawili. Kwa hiyo huyu bibi yao amekuwa akiwaadhibu vikali wale watoto kwa kisa kwamba wanasaidia hovyo kwenye eneo lake na kwenye nyumba yake. Kwa hiyo amekuwa akiwaadhibu. Sababu majeraha tuliyomuona nayo marehemu mengine ni ya makuukuu, kwamba ni ya siku nyingi, kwamba hiki kipigo hakikuanza hii jana, ni cha siku nyingi. Kwa maana yake ukatili huu ni wa muda mrefu. Hata kale kadogo ka mwaka mmoja nako kana majeraha mengine ambayo ni ya muda mrefu. Kwa hiyo ni kuonyesha dhahiri kwa huyu bibi alianza kuwatesa na kuwafanyia ukatili mbaya hawa watoto kwa muda mrefu. Jamani, hebu fikirieni kweli mtoto wa miaka moja, mwaka mmoja na miezi 7 unaadhibu kipigo cha namna hii. Mtoto wa miaka 4 ambaye hajui jema wala baya unapiga namna hii. Huu ni ukatili ulioje? Huu ni ukatili. Kwa hiyo nilikuwa natoa wito. Tunajua matendo haya yanafanyika sehemu mbalimbali hapa mkoa wa Shinyanga. Naomba kutoa wito wananchi, shime shime, hebu kila mmoja awe mlinzi wa jirani yake. Sidhani kama haya mambo yalikuwa yanafanyika kwa siri. Majirani walikuwa wanajua hili jambo. Wewe fikiria tu mama mzazi wa watoto alikuwa anaona na anajua, lakini hajatoa taarifa polisi na hajatoa taarifa hata kwa mwenyekiti wake wa mtaa anapoishi. Kwa hiyo hii ina maana kwamba wananchi wengi hapa Shinyanga mnajua jirani yangu anatesa watoto, jirani yangu anafanya nini. Tupeni taarifa hata kwa siri. Namba yangu imeshasambaa pote, hata leo nitahitaji hapa. Ili kama huwezi kusema unaogopa kwamba atajua ni wewe, nipigie hata message kwamba mimi niko mtaa fulani, maeneo fulani, kuna jirani yangu anafanya, nasikia kwa watoto ndani huko wanalia, wanafanya nini, na hebu njoo mwamchunguze kama kuna ukatili unaendelea kwenye nyumba hii. Namba yangu ya simu kuna 0739 00 99 57. Hii namba wewe uhitaji kuweka vocha simu yako, ni bipu tu. Ukibipu tu mimi nakupigia, au nitumie message tu kwamba afande, kwenye mtaa wangu kuna hiki, njoo mtu mchunguze. Itatusaidia sana kupunguza ukatili wa watoto, ukatili wa watu wazima dhidi ya watoto. Huyu mtu ni mtu mzima kabisa, miaka 40, 40, 45, unapiga mtoto wa mwaka mmoja, unapiga mtoto wa miaka 4 na kumwagia maji ya moto ya ugali. Ukatili ulioje! Hebu tuone aibu jamii yetu ya Tanzania wote wanaosikia kwamba haya mambo ni mambo ya aibu sana. Kama watoto wamekushindwa, peleka basi ustawi wa jamii kwamba jamani, watoto wamenishinda, kuliko kufanya ukatili huu. Au basi ondoka wewe, acha watoto wakae hapo kwa amani kuliko hiki unachokifanya. Kwa hiyo huyo bibi tumemkamata, na hata huyu mama mzazi wa watoto tumemkamata kwamba ni kosa ukiona ukatili unafanyika na wewe utoe taarifa kwenye vyombo husika, ni kosa. Kwa hao wote wawili upelelezi ukamilika, tunawapeleka mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.